Masuala ya uendeshaji wa bandari za Tanzania. Umekuwa ni mjadala mkubwa, na mwanzoni tulidhani tutapofika hatua ya kujadili mkataba wenyewe labda ndio tutakuwa na mjadala. Maana sasa hivi kinachoenda kujadiliwa na bunge ni azimio la kuiruhusu serikali kwanza kujadiliana kuhusu mikataba. Lakini kwa kuwa mjadala umekuwa mkubwa, mjadala umezusha mpaka wakati mwingine unaogopa sema, he, Tanzania hii tumeanza kutumia lugha hizi. Ni muhimu sana kwa wabunge, na sisi tumewaambia wabunge wazingatie mambo sita tu kwenye masuala haya ya bandari. Jambo la kwanza, kumekuwa na mjadala wa kwamba je, bandari inakodishwa kwa miaka 100, kwa muda usiokwisha au kwa muda gani? Serikali haielezi ni muda gani. Ni muhimu azimio ambalo bunge wanakwenda kulijadili Jumamosi wahakikishe swala la muda wa mkataba. Hii si mara ya kwanza sehemu ya uendeshaji wa bandari inafanywa na sekta binafsi. Bandari ya Dar, bandari ya Kigoma imefanywa hivyo na kadhalika. Lakini hofu kubwa ya Watanzania ni hofu ya kwamba bandari zetu tunatoa kwa miaka 100, bandari zetu tunatoa kwa muda usiokwisha. Lakini ni muhimu wabunge hawa wabunge walioko sasa watazame maslahi ya taifa, watazame swala la kwanza, muda na marejeo. Mikataba kawaida huwa mnapeana mida ya marejeo kwamba tunakupa miaka 10 au miaka 15, kila miaka 5 tunarejea. Je, unanipa ninachotaka au ninapata hasara, ili niweze kama sipati faida niachane na wewe. Sasa hili ni jambo ambalo ni la kwanza la muhimu wabunge kulizingatia kwenye mjadala ambao wanakwenda kufanya siku ya Jumamosi. Kuna taharuki nchini. Je, bandari inauzwa? Taharuki kubwa. Ni muhimu serikali kuweza kuwa clear, na wabunge walihitaji hili kwamba tunachoenda kukubaliana ni nini. Tunataka kuia sovereignty yetu na uwezo wetu wote kwa watu binafsi ya nje, au tunawapa maeneo. Na haya ni mambo ya msingi sana wabunge na swala zima la mkataba. Huyu mtu akishindwa mnaenda kujadiliana naye kuvunja mkataba. Hizi ni hofu za msingi ambazo lazima wabunge wazingatie. Tumeambiwa kampuni jadiliana ili kuingia mkataba wa kuendesha bandari yetu itasajiliwa Tanzania, lakini hawatuambii umiliki utakuwaje. Je, serikali kwa kupitia mamlaka ya bandari itakuwa na hisa kiasi gani, na hiyo kampuni ya kigeni itakuwa na hisa kiasi gani? Sababu kwenye baadhi ya nchi mikataba kama hii ni 50 kwa 50, kwamba kampuni ya uwekezaji na kampuni ya umma zinaingia makubaliano ya kuunda kampuni ya uendeshaji yenye hisa sawa sawa 50 kwa 50. Sasa hili ni sharti ambalo ni lazima wabunge waende wakalijadili na kuona hisa, umiliki wa kampuni ya uendeshaji, operatorship, inakwendaje, na badala tu ya kwenda kibubusa na kuweza kuiachia bandari na kumilikiwa na watu binafsi na wageni peke yao. La nne, ulinzi. Bandari ni mpaka. Bandari sio shughuli ya biashara tu. Bandari ni mpaka wa nchi. Kuna masuala ya ulinzi na usalama. Je, katika huo mkataba masuala ya ulinzi na usalama nayo pia mnayabinafsisha Au ni lazima yabakie kazi ya mavyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Kwa sababu bandari ni zaidi ya biashara, bandari pia ni mpaka wa nchi. Kwa hiyo immigration, uhamiaji, jeshi, usalama wa taifa, polisi wana nafasi gani katika kazi kama hizi? Tumeona kwenye mkataba wa LNG Lindi kule anakotoka waziri wa nishati, masuala yote ya ulinzi yako chini ya jeshi la wananchi Tanzania. Je, kwenye hili la bandari masuala yote ya ulinzi yamewekwa chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Hili ndio jambo la nne ambalo tunataka wabunge walijadili na kutueleza katika mjadala wao watakaofanya bungeni siku ya Jumamosi. La tano ni swala zima la eneo. Kuna watu, na ndio tunavyoona kwamba wanasema bandari zote za maziwa na mito na bahari. Wabunge lazima wahakikishe wanakuwa very specific. Kama kuna maeneo fulani ya bandari ya Dar es Salaam yanayopewa uendeshaji na sekta binafsi, iwe very very specific, kwa sababu kutoa mkataba ambao ni general ni tatizo zaidi. Tunachokitaka ni ufanisi wa uendeshaji wa shughuli za kibiashara katika nchi yetu. Na mwisho, jambo la sita, kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa exclusivity. Katika maeneo ambayo tumeyajadili, atajua tu. Katika maeneo ambayo tumeyajadili hili swala la exclusivity, maana yake ni kwamba ukimpa mkataba kampuni A, huwezi kuleta kampuni nyingine kufanya jambo lile mnalofanya. Sasa hii ni haki ambayo mnaipa kampuni. Haki ambayo nchi inapata ni nini? Kwa sababu unaweza ukawa na kampuni inaendesha magati ya bandari ya Dar es Salaam, lakini kampuni ile pia ikaenda kuendesha magati ya bandari ya Mombasa ambayo ni mshindani wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kuna exclusivity ya kampuni kwamba huwezi kuleta kampuni nyingine, vile vile lazima nchi ipate exclusivity kwamba wewe ukija kazi Tanzania usifanye kazi kama hiyo Kenya, sababu sisi na Kenya tunashindana kwa ajili ya mizigo kwenda nchi ya maziwa makuu. Haya ni mambo sita ambayo tunataka wabunge wayazingatie katika mijadala ambayo wanakwenda kuifanya. Hofu za wananchi kuhusiana na bandari ni hofu za kuzingatiwa, kwa sababu Watanzania wanaipenda sana nchi yao. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali kusikiliza na wabunge. Sisi hatujali hawa wabunge walipatikanaje. Kuna wabunge wengi tu mlo wameenda bungeni hawakuchaguliwa, walitangazwa watu wakapewa wabunge, lakini angalau manake angalau siku moja moja saa mbovu husoma majira sahihi, si ndio? Basi angalau safari hii wasome majira sahihi, wazingatie maslahi ya taifa kwenye mijadala hii. Na ni vizuri viongozi wa kisiasa tu refrain, tuogope, tujiondoe kwenye mijadala ambayo inaweza kutugawa, kwa sababu nchi yetu hii ni Jamhuri ya Muungano. Leo unaweza kuwa na rais kutoka Kigoma, kesho na rais kutoka Mtwara, kesho kutwa na rais kutoka Mara. Nyinyi mmewahi kutoa rais Mtondogoo, mna rais kutoka Makunduchi. Tusigawe watu kwa misingi maamuzi yao. Yaani hamna rais nusu. Ukiwa na rais ana mamlaka kamili kwenye kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi wa kisiasa to refrain kwenye lugha ambazo zinaweza zikatugawa. Muhimu ni kusimamia kuhakikisha maslahi ya nchi yanazingatiwa kwenye jambo lolote lile. Lakini somo kubwa tunalolipata mwaka 2020, yaliyotokea yameingiza nchi yetu kwenye matatizo makubwa.
Kwa sababu tungekuwa na bunge ambalo la kidemokrasia lililochaguliwa na watu, tunajadili mambo haya, kwa sababu wabunge wangesimama kidete kuhakikisha kila jambo ambalo limekubalika linashughulikiwa hivyo. Na hivi ndivyo ambavyo sisi tunataka. Mambo sita haya ndiyo ambayo chama chetu kinataka yazingatiwe tunapokwenda kwenye mjadala unahusiana na masuala haya ya uendeshaji wa bandari yetu. Baada ya maelezo hayo, watu wa Mara, mimi nawashukuru sana.